Tunahitaji kombe la shirikisho.
Je, uuzaji wa tiketi umefikia asilimia ngapi?
Uuzaji wa tiketi unakwenda kwa kasi, bado sijaangalia kwenye asilimia ngapi, lakini asilimia ni nyingi na wanasimba wamejitokeza kwa wingi, wananunua tiketi kwa wakati na imani tutaujaza uwanja mapema. Ila tunachowasihi wanasimba, kabla ya kwenda uwanjani, kwanza wapige kura kuchagua viongozi wao, afu pili waelekee uwanjani.
Tarehe 27 Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos. Maandalizi yapoje na jinsi unavyoona kikosi chako unakiona kweli kutoka nyumbani salama?
Kocha wetu huwa tunamwamini, hakutaka wachezaji wakae kwa muda mrefu. Kocha alitambua hivi, akaiomba mechi ya Mwanza wachezaji waendelee kupata nguvu na hali, na kweli Mwanza tumepambana, wachezaji wamecheza, wengine hawakucheza, wana morali na mechi, sababu Simba mwaka huu Simba sio ya mwaka uliopita. Simba mwaka huu kila mchezaji wa usajili wa Simba anajua kitu gani anachokuja kufanya Simba. Sio Simba kama ile ya tia maji tia maji. Simba hii ukiingia wote wako fiti, wote wanajituma, kaba niende niende nirudi nje nzuie. Sisi tunacheza kwa morali na wachezaji wanacheza kwa morali. Tunashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu, viongozi kwa kutufanyia hili. Simba sasa hivi tumenyooka pamoja, tunajitafuta, lakini naona huko tunakokwenda mbele tutafanya kitu cha maana.
Mpo kileleni. Je, tutarajie kuwakuta pale pale juu ama kuna dalili ya kushuka chini?
Huu ni ubaya ubwela. Tulipokuwa kileleni, kileleni kuna baridi, si hatuhitaji kushuka, sababu kileleni, la kileleni tumeiona, tunapata kiyoyozi kule juu, hatuna shida. Wote anaokuja mbele yetu si ni halali yetu, tutamfumua wote kwenye ligi kuu, wote anaokuja.
Mna mechi dhidi ya timu tatu ikimaanisha nyumbani tatu na ugenini tatu. Kwa mwendelezo mnavyoona na kwa kocha Fadlu Davids, mna matarajio nayo yoyote kuelekea katika kufuzu hizi hatua za makundi?
Hatua za makundi tutafuzu, kwa sababu timu yetu sio ngeni sana, wachezaji wengi washacheza hizi katika ligi za makundi, kwa hiyo wao wanaelewa na wao wanajua kama ni kitu gani kimewaleta Tanzania kuja kucheza Simba. Simba sisi ni tunaweza kufanya chochote katika hatua makundi, sababu sisi ni kwenda hatua makundi mpaka fainali, hatutaki kuishia hapa kati.
Siri kubwa ya Simba kwa haya mambo ya hamasa ni ipi haswa?
Siri kubwa ni uhamasishaji. Msemaji wetu Ahmed Ally amejaribu kuweka wanachama pamoja, ameweka viongozi pamoja, na viongozi wetu wanamkubali Ahmed Ally, wanachama wote wanamkubali, sababu amekuja kaja kuunganisha wanachama na wanachama watu wako pamoja, ambao sio mwanachama, mshabiki wa Simba, wote tuko pamoja kama hivi, wote tunafurahi na wote wanakata tiketi, twende tukapate ushindi tarehe 27.
Mtani bwana naye kaanzisha system yake ya hamasa, anasema nia yake na dhumuni lake ni kuweza kuboresha hamasa zenu, maana haziko katika kiwango ambacho kinastahili kufika.
Sisi ni Doto na Kulwa, anapoanzisha moja mwingine mwingine anafuata. Kwa hiyo sisi aanzishe sababu katufata. Sisi hatuna jema, wote wa Tanzania tunacheza mashindano kimataifa. Yeye atacheza zake na sisi tucheze zetu. Yeye akishinda na sisi tukishinda, yote ni mashindano ya kimataifa. Huku kwenye ligi tutajua na wenyewe, lakini kwenye mashindano ya kimataifa acheze na sisi tutacheza, akishinda na sisi tutashinda, wote tunawakilisha Tanzania.
Je, utakuwa siku ya Jumanne kwenye uwanja wa Taifa kwenda kumshabikia mtani wako?
Nitaenda mimi mwana michezo, nimesafiri kwenda Mwanza kwenda kuishangilia timu yangu na nimerudi, na siku ya Jumanne nitakuwa hapo uwanjani kwenda kuangalia.
Walete wana Simba siku ya tarehe 27.
Waje kwa wingi, sababu hili jambo ni lao, wana Simba wote wanatakiwa. Tukishinda wote tumeshinda, tukivuka wote tumevuka. Simba endelee kupata changamoto, tukitoka huko turudi kwenye ligi kuu, sababu kombe hili safari tunalitaka la ligi kuu.
Shukrani sana.
Asante.